بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Tunaendelea leo na kitabu Tanbihul Ghafilin. Tuko katika mlango babu haulil mauti wa shiddatihi, mlango unaozungumzia uzito wa mauti na ugumu wake na machungu yake. Tumekuwa tumesoma kipande kizuri katika mlango huyu, tukamilishe mabaki. Anasema al-Imamu Abu Layth As-Samarqandi, Allah amrehemu, katika kitabu chake cha Tanbihul Ghafilin. Tumefika kwenye baadhi ya chapa kwenye karatasi ya 24. Anasema waruya an Abdullah ibn Amri ibn al-As annahu qala, inapokelewa kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As, sahabi jalil, sahabiyul jalil, sahaba wa mtume mwema, anasema kana abi kathiran ma yaqulu, Allah mrehemu na amridhie na baba yake. Anasema kwamba baba yangu ambaye ni Amr ibn As alikuwa anapenda kunambia, inni la a'jabu min ar-rajuli alladhi yanzilu bihi al-mautu wa ma'ahu aqluhu wa lisanuhu fa kaifa la yasifuhu. Anasema mimi nashangaa, tunasikia inasemekana mauti ina uzito, mauti ina ugumu, mauti ni nzito, lakini vipi mtu anaposhukiwa na umauti na iko na akili zake pale ajafa, kwa nini asitusifii mauti? Atuambie anasikia uchungu vipi, atuambie anasikia ugumu vipi? Hivyo ndio kisa anavyosema Amr.
Nishatoa.
Amr anasema hivyo, qal thumma nazala bihi almautu wa ma'ahu aqluhu wa lisanuhu. Na maneno ya Amr ibn al-As ni ukweli. Kuna wakati unakutana mtu alhamdulillah anakufa vizuri. Kutana mtu anakufa bado angali na akili zake, mtu anakufa bado angali anatamka vizuri, angali na busara zake, anakufa. Manake mtu analala kwenye kitanda cha mauti, unaona mtu angali na akili, angali na ulimi na kalima na kauli ya kusema. Sasa mtu kama huyu, kwa nini hatusifii umauti unavyokuwa? Kwa sababu anakuambia mtu kama atakufa anakuwa anaanza kuona hali za kufa mapema. Sasa kuna wakati mtu unakuwa uko kwenye kitanda cha mauti tayari ushaona malaika, tena unafanya siku hata tatu siku nne bado ungaliki hai na unazungumza na watu na ushaona malaika. Hiyo hali inatokeaga. Panapita siku, yani maana yake siku tatu zinapita huko katika hiyo hali, ushaona mauti, ushaona alama za mauti, ushaona malaika, tayari ushajua kama nitakufa. Ndio pale unakutana hata watu wako, familia yako wanasema acha tukupeleke nchi za maendeleo kutibu, unakataa, unasema mimi ni wakufa. Maana yake ushaona hali za kufa. Kama kisi Allah alivyokariri hilo kwenye Qur'ani, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tunakuwa karibu naye, nyinyi mtuone, lakini yeye anatuona. Unaona? Sasa kwa nini mtu tuambie bana, jamani mimi nishaona malaika wananiingia ingia humu, kwa nini mtu tuambii? Ndio Amr ibn al-As akawa anajifikiria ni kwa nini mtu ambaye anakufa iko na ulimi wake, kwa nini mtu anapokufa bado angaliki na kauli yake ya kuzungumza, kutamka, yuko na akili yake, asitusifini machungu gani anasikia? Amr ibn al-As ndio akawa anasema maneno kama hayo. Mtoto wake ambaye ni Abdullah akawa anasikia maneno akayahifadhi. Akatokewa siku fulani Amri mwenyewe mwenye kauli hiyo, umauti ukamshukia, bado angaliki na akili zake na kauli yake, angali mwenye kutamka vizuri, maana yake amekufa vizuri. Ikawa mtoto albar, ikawa mtoto mwema.
Mtoto mcha Mungu, mtoto mwenye anasikia maneno ya wazazi anayahifadhi, anayaweka pale ambapo wazazi wametamani, huyo ndo mtoto mwema. Kile kitu ambacho mzazi wako alitamani akifanya, wewe unakikamilisha kizuri. Ndo akamwambia baba, ya abati qad kunta taqul, e baba, ulikuwa unasema inni la ajabu min rajulin nazala bihi almaut, mimi huwa nashangaa mtu ambaye ameshukiwa na umauti, mtu ambaye ameshukiwa na umauti. Wa ma'ahu aqluhu wa lisanuhu kaifa la yaswifuhu, iko na akili zake, yuko na ulimi wake, vipi atusifie umauti uchungu wake? Faqala ya bunayya, baba ambaye ni Amr anamwambia mtoto wake Abdullah, e mtoto wangu, ni kweli, acha sasa nikwambie uchungu wa mauti. Almautu a'dhamu min an yusaf. Kwanza la kwanza, nimekuwa na walaumia bure waliotutangulia kufa, walikuwa watusimulii uchungu na uzito wa mauti, kwa sababu kwanza mauti uchungu wake na uzito wake havisifiwi. Mauti uchungu wake na ugumu wake havisifiwi. Manake hakuna maneno ambayo tunaweza tukatumia tukakupigia picha ya uzito wa mauti. Walakin saaswifu laka minhu shay'a, lakini acha nijaribu kuzungumza hata kwa kukaribisha akili, sio kwa kusifia mauti uchungu wake, kwa kukaribishia akili yako ikurubie. Wallahi lakaanna ala katifi jibalu radwa wa Tihama. Na kwenye chapa nyingine, wallahi kaanna ala katifi au ala katifai jibal au ala katifaya, wallahi lakaanna ala katifaya jibalu radwa wa Tihama. Hivi jinsi ninavyojisikia uchungu ambao ninao, kana kwamba nimebebeshwa milima mikubwa mikubwa ya Radwa na Tihama. Hii ni milima inapatikana Maka. Ile milima nibebeshwa kwenye kichwa changu, nimebebeshwa kwenye mabega. Nasikia uzito kweli. Yaani hapa pia nimelala nasikia siwezi nikasimama. Ndio nakutana aliyekuwa kwenye sakaratul mauti, kuna wakati anaambia nikalisheni, nikalisheni. Subhanallah. Ona gisi mambo ya ghaibia ni mambo ya maajabu, mambo ambayo ni mambo yenye ilmu ya vitu ambavyo Allah ametunyima, amebakia navyo yeye peke yake, vitu vya siri. Usiingizage akili yako ndanimo, utakwenda kinyume. Sisi ambao tuko wazima, ikiwa mtu yuko kwenye sakaratul mauti akituambia nikalisheni, ninyanyueni, tutamnyanyua, tunasikia ni mtu wa kawaida mwepesi kama kawaida yake. Lakini subhanallah, yeye hawezi kujitoa pale pale chini, yeye hawezi kujitoa, anasikia uzito kweli, kana kwamba alibebeshwa milima. Sasa mtu katika sakaratul mauti, mtu anapokufa anasikia mwili wake kana kwamba ni mlima, lakini nyinyi mkitaka kumnyanyua mnamnyanyua. Imekuwaje? Kama watu wanakuwa wanatumia mambo ya ghaibia kwa akili zao, watufasirie hili kwanza, inakuwa vipi? Yeye anajisikia kama iko na milima kwa uzito, lakini sisi tunamnyanyua inakuwa ni wepesi, imekuwa vipi? Ndio maana mambo ya ghaibia, mambo ambayo Allah tabaraka wa taala alitufahamisha kuhusu mambo ya barzakh, mambo ya kaburi, kuhusu mambo ya akhira, ya peponi, ya motoni, la majala lirra'i fihi, la majala lilaqli fihi. Hayo mambo akili haiwezi ikayadiriki, akili haiwezi kuyadiriki. Usipingi lolote ambalo Qur'an imethibitisha au hadithi zimethibitisha kwenye mambo ya kaburi, mambo ya peponi, ya motoni, kwa eti akili yako haidiriki, eti akili yako haidiriki. Anasema hivyo, anaendelea anasema, wala kaanna ruhi takhruju min thaqbi ibra, eti nahisi kana kwamba roho yangu iko inachomolewa, inatolewa, haina nafasi ya kupita isipokuwa ni katundu kasindano.
Maana yake nasikia kama roho yangu iko na kogotwa, kisha hakuna nafasi itapita, inabana. Yaani ni kama tundu la sindano ndio ambayo iko napitishwa roho yangu. Ndio kisi ninavyosikia hivyo. Ndio kisi ninavyosikia hivyo. Wakaanna ruhi takhruju min thaqbi ibra, nasikia kama roho inapitishwa kwenye sindano, kwa uchungu ambao unasikia kwenye tundu la sindano. Yaani unaona kitu ambacho ni kikubwa kinapitishwa sehemu ambapo hakiwezi kupita, sehemu ambapo kinashinda ukubwa ile sehemu, kinakogotwa. Mfano mkono wako umebana, mfano ulibana kwenye tundu, akisha ukabana ukashindwa kutoka, kisha watu wakukogota ili waukate mkono ukatike, kwa sababu hawataki ufe wewe. Ukibakia pale hautakula, hautalala, hautaishi. Umebana mkono sehemu, mathalan kwenye tundu la jiwe, mkono umeingia ghafla ukabana, au walifunga mawe mawili makubwa, labda tuseme mlango wa mawe au ukuta, ukakuangukia kwenye mkono na hawawezi kutoa ule ukuta. Sasa ili waponeshe maisha yako inabidi wakukogote, mkono ubakie, uchungu utausikia, ni uchungu mkubwa. Sasa acha sasa uchungu wa mkono, uchungu wa roho. Uchungu wa roho ni hatari, uchungu wa roho ni hatari. Allahu almusta'an. Anaendelea anasema wala kaanna fi jawfi, na kwenye chapa nyingine wakaanna fi jawfi, yani nasikia kana kwamba huku kwenye mwili wangu ndani shauka ausaji, nasikia kama pako kwenye mwili wangu miba iko inanichoma choma mwili mzima. Wala kaanna samaa, na yani nahisi kana kwamba mbingu, nahisi kana kwamba mbingu utbiqat ala al-ard, imekamatana na ardhi, wa ana bainahuma, na mimi niko katikati. Yani nahisi kama mbingu imeanguka kwenye ardhi, ikaponda ardhi, na mimi niko katikati, ikaniponda. Subhanallah. Yani mtu ugongwe na fuso, fuso ikupige pa, au ikupite juu fuso, gisi damu ndo tunaona. Mauti sio huyo uchungu huyo. Mauti uchungu wake ni mbingu imeponda ardhi, mbingu imenisambua. Sio mambo ya kuchezea haya ndugu zangu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata uchungu wa sakaratul maut, anapakusa jasho kwenye uso wake, anazimia kwa uchungu wa kifo. Ndio Mtume wa Mungu, mimi na wewe. Hizi habari inabidi mara nyingi mtu aziweke nasbi ainaihi, juu ya macho yako. Kila unataka kufanya kitu duniani ukumbuke habari kama hizi, zitakukaribia kufanya maasi. Thumma qal, anaendelea anambia mtoto wake, ya bunayya, e mtoto wangu, inna hali qad tahawala ila thalathati anwa, hivi sasa hali yangu najihisi kwamba imebadilika kwenye vitu vitatu. Fakuntu fi awwali al-amri ahrasa an-nasi ala qatli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo Amr ibn al-As radhiyallahu anhu alifanya kipindi kikubwa ni mgomvi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Muislamu. Alifanya kipindi kikubwa ni mgomvi wa Uislamu, si Muislamu. Sasa anakumbuka mwanzo nimekuwa ningali kafiri, namchukia Muhammad, nataka nimuue kwa pumzi yangu yoyote ambayo nitatumia. Anaendelea anasema Amr ibn As radhiyallahu anhu, nimekuwa namfanyia ugomvi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugomvi mkubwa, natamani nimuue kwa pumzi yangu ya hali ya aina yoyote. Faya wailata law mutu fi dhalika alwaqti, ole wangu mimi ningelikufa katika kile kipindi ningaliki kafiri. Thumma hadani Allahu ta'ala lilislam, Fakana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ahabba nnasi ilayya, nashukuru kuona Allah ameniongoza kwenye Uislamu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziwe juu lake akawa ni mtu ambaye nampenda zaidi kwenye nafsi yangu. Na hii ni i'tirafu biljamil, kukubali na kukumbuka uzuri uliofanyiwa, na wenye akili ndo wanadiriki hili na wanakumbuka. Ukiona mtu hakumbuki uzuri uliomfanyia, huyo akili zake si sawa sawa. Anaendelea Amr ibn As, anazungumzia hali zake, anasema wawallani ala saraya, na sehemu nyingine wallani ala saraya. Nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinipa uongozi wa baadhi ya kundi za jeshi ambazo amezituma sehemu tofauti. Faya laitani mitu fi dhalika alwaqt, subhanallah, lau ningelikufa kile kipindi, lianala duaa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa salatahu alayya. Na yani natamani lau ningelikufa kile kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam ananituma kwenye jeshi, ananipa uongozi wa jeshi fulani, nenda toka nalo. Lau ningelikufa kile kipindi Mtume akaniombea dua, kwa sababu yeye ndio amenituma, akaniombea dua baada ya kufa kwangu, nimeuliwa kwenye jeshi ambalo amenituma yeye, lazima ataniombea dua, akanisalia. Thumma ishtaghalna ba'dahu fi amri dunya, anasema Amr ibn As, lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukawa tumeshughulika na mambo ya dunia. Fala adri kaifa yakunu hali inda Allah ta'ala, sijui hali yangu itakuwa ni vipi huko kwa Allah. Hii ni tawadhu na kujishusha na uoga. Muislamu daima kwenye nafsi yako unastahili uwe na uoga, usiwe unajiamini kama wewe umeshafaulu. Ukiona mtu mwenye hana uoga tena, anaona kama ameshafaulu, huyo basi majuto yake ni milele, yataendelea. Siku atapata majuto, siku atapata machungu, siku atajuta, kutaendelea hiyo hali itaendelea. Amr ibn As anasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tuko pamoja na Mtume, tunafanya kazi naye, anatutuma, tunamtumikia, tunafanya tofauti katika mambo mazuri mazuri. Lau tungekufa kile kipindi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili akatuombea dua na akatusalia, lakini baadaye Mtume alikufa, tukaingia kwenye mambo ya dunia, tukapita huku tukarudi huku, hatujui kama yale mambo ya dunia yamevutaga vile vitendo vyetu vizuri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam aqum min indihi hatta mata rahimahullah. Mtoto wake anasema sikusimama huko kwa baba alipokuwa kwenye kitanda cha mauti nikahakikisha amekufa, kwa sababu amenipa mawaidha mazito. Sasa sahaba anapata mawaidha kama haya kutoka baba yake, kweli atafanya uovu? Na ndio maana maswahaba walikuwa ni wacha Mungu. Unapoishi na watu wacha Mungu, na wewe unakuwa mcha Mungu mara nyingi. Qala Shaqiq ibn Ibrahim, anasema Imam Shaqiq ibn Ibrahim, haya maneno ya maswahaba inabidi watu wayanukulu, wayafikishiane, kuwatishia watu usalama na kuwakumbusha watu kwa Allah tabaraka taala, hasa katika wakati wetu huyu mzito. Shaqiq ibn Ibrahim akisema neno na ananukuliwa sana kwenye Tanbihul Ghafilin, tenga masikio, inakuwa yuko na hikma. Anasema wafaqani nnasu fi arba'ati ashiya qawlan wa khalafuni fiha fi'lan, vitu vinne watu wamekubaliana nami kwa kauli, lakini wakatofautiana nami kwa vitendo. Anasema hivyo Shaqiq ibn Ibrahim. Watu wote kwenye vitu vinne wanakubali na wenyewe wanavisema kwa kauli yao, lakini ukitazama vitendo vyao hawavikubali. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim. Hiyo kuna wakati inatokeaga unakutana mtu anakariri kitu kwenye ulimi wake, lakini ukimtazama kwenye vitendo vyake kinyume. Al-awwal, cha kwanza, annahum qalu, wanasema inna abidullahi ta'ala wayamaluna amala al-ahrar. Watu wengi Wanakiri wote, bali watu wote wanakiri kwamba sisi ni waja wa Allah. Lakini ukitazama vitendo, watu wanatumika na wanaishi na wanafanya na wanatenda kana kwamba ni watu wako uhuru. Ukisema eti mimi niko mja wa Allah, maana yake nini? Mja wa Allah maana yake nini? Mja wa Allah maana yake ni wewe kufanya kila ambacho Allah amekuagiza katika ibada na kuacha kila ambacho amekukataza. Ndio maana ya mja wa Mungu, ndio maana ya mja wa Allah. Lakini ukutana mtu amejipa uhuru duniani, hafanyi ambayo Allah amemwagiza, anafanya kinyume. Maanake uko huru. Ni mfano unatumika kazini, uko mtumishi, yaani maanake bosi wako mwenye kazi ndo anatoa amri, anakwambieni kazi inaanza saa 2 asubuhi, unaona kuja zako saa 4. So wewe ni mtumishi au ndo bosi? Sasa Allah tabaraka wa taala anakuambia sali, wewe husali. Allah anakuambia jistiri, hujistiri mwanamke wewe. Allah anakuambia saumu, husaumu. Allah anakuambia toa zaka, hutoi na una uwezo. Nenda umra, uendi, uko na uwezo. Nenda hija, huendi, uko na uwezo. Unamwambia Allah mpaka nitakapozeeka. Sasa kama mmekubaliana na Allah tabaraka wa taala kama utazeekaga rajman bil ghaib, unazungumzia mambo yaliyojificha. Ndio hapa nakwambia Shaqiq ibn Ibrahim, je, ili neno halikuwa kumba wengi? Watu wote duniani wote wanakubali sisi ni waja wa Allah, lakini wanafanya vitendo vya watu ambao ni wako uhuru. Maanake si waja wa Allah, wanafanya vitendo vya watu ambao wako uhuru, watu ambao hawakutezwa nguvu na yeyote. Sasa hivi kweli mtu unalewa, mtu unalewa na Mungu alikataza usilewe. Kweli wewe ni mja kweli? Mtu unazini na Mungu alikataza usizini, uko mja wewe? Tuambiane ukweli jamani. Mtu unateta, mtu unasema uongo, mtu unachonganisha, kweli uko mja wewe? Kweli mtu kuna wakati anatereza, lakini ni vema mtu kurejea mapema na usifanye tena. Athani, sikiliza maneno ya hikma haya. Anakuambia jambo lingine la pili ambalo watu wamenikubalia kwa ndimi, hapana kwa vitendo. Qalu, wanasema inna Allaha kafilun liarzaqina, Allah tabaraka taala ndiye ambaye kasimamia riziki zetu, ndiye ambaye anaturuzuku. Wala tatma'innu qulubuhum illa ma'a shay'in min ad-dunya. Lakini cha maajabu nakutana watu roho zao hazitulii mpaka wapate dunia. Wanasema Mungu ndiye anaturuzuku, lakini ukutana mtu anakimbizana na dunia mpaka unamhurumia. Kufanya kazi, unatafuta pesa ni jambo la kubalika, kazi ya halali na pesa ya halali. Lakini tatizo pelipo, mtu anachoka mwilini mwake, anachoka, anajichokesha mwili mpaka anakuwa yani manake hana wakati wa kumfanyia ibada Mola wake. Na wengine tumeshawajua na kwenye Ramadhani, yani mtu hana wakati na Ramadhani wa kufanya ibada na kwambia niko kazini. Sawa, nenda kazini, hamna wasiwasi, lakini pata wakati wa kufanya ibada ndugu. Bali wengine wamezidisha hatua, anakula haramu, anakwambia ni dharura. Athalith, maana yake tuweke wazi ili neno la Shaqiq ibn Ibrahim. Sasa osha kubalika Mungu anaruzuku. Sasa kwa nini unakula hiyo haramu eti ni dharura? Athalithu, jambo la tatu. Qalu, watu wanakubaliana pamoja nami, innal akhirata khairun min ad-dunya. Tunakubaliana sisi wote Waislamu, akhira ni bora kuliko dunia. Wa hum yajma'una al-mala lid-dunya. Lakini nashangaa watu wanakusanya mali kwa sababu ya dunia. Watu wanakubali kama akhira ni bora kuliko dunia, lakini watu wanakusanya mali kwa sababu ya dunia. Wayazuna, kwenye chapa yangu, kwenye chapa nyingine hamna. Wahum yajma'una almala lidunya, kwenye chapa nyingine, kwenye chapa yenye natumia wayajma'una dhunuba lilakhirah. Yani watu wanakusanya mali kwa sababu ya dunia, kisha wanakusanya madhambi kwa sababu ya akhira. Unaona kisi watu wako kinyume. Unaona kisi watu wako kinyume. Kivipi? Ni hivi, mtu anakusanya mali Ili utengeneze nyumba mashaallah, kusanya mahali ule vizuri mashaallah, upate kipando mashaallah, lakini nyumba hiyo kipando hicho unakiacha, warithi wanachukua. Sijui tunaona watu wengi leo, tena mtu alitengeneza nyumba nzuri sana, kafa kaiacha. Manake wewe ulikuwa unakusanya mali kwa sababu ya dunia, na hiyo mali walikuambia uikusanye kwa sababu ya akhera. Kuikusanya mali kwa sababu ya akhera ni vipi? Unawapa maskini, sijui unaiweka akhera. Ukimpa maskini ni kana kwamba ulienda kuweka kwenye account. Unaona gisi ukienda kwenye benki ukaweka pesa yako, siku utaitaka utaipata. Ndio ukimpa maskini pesa ni kana kwamba umemwekesha Allah. Ukimpa yatima umemwekesha Allah. Ukitoa katika njia tofauti za zaka, ukatoa mali yako ukaenda hija, umra, umemwekesha ile mali Allah. So ungeiweka akhera kwenye akaunti ya akhera, ni akaunti nzuri. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqa, kwenye suratu An-Nahl Allah anasema yenye mnayo nyinyi yanakuisha, lakini huko kwa Allah ambayo mmeyaweka yanabaki. Tumsikilize Shaqiq ibn Ibrahim iko anazungumza maneno kana kwamba anatoka kwenye mishkati nubuwa, kana kwamba anatoka kwenye utambi, kwenye taa, kwenye kioo, kwenye glass la utume. Arabi, jambo la nne, watu wanakubaliana nami kiulimi, hapana kivitendo. La budda lana min almaut, watu wote wanakubali tutakufaga kweli, tutakufa, tunakubali. Wayamaluna a'mala qaumin la yamutun, lakini cha maajabu unakutana hao tu wanakubali kama watakufa, wanafanya vitendo vya watu ambao hawatakufa. Sahihi, wallahi wallahi sahihi. Unakutana mtu ameshafikia basi kwenye uzee, acha kuwa mzee, lakini mtu bado angalia anakimbizana na maisha ya dunia. Kweli huyu yeye anakumbuka atakufa kweli, na sio wazee ndio wanakufa, hata vijana. Kwa hiyo tufanye vitendo kana kwamba tunaenda kwa Allah. Hivi wewe ukibakia kwenye kupigania dunia, ukiendelea unaishikilia dunia kwenye meno ya magego, kweli wewe kwenye akili yako lipo kumbukumbu la kufa kwako wewe? Hali maneno manne Shaqiq ibn Ibrahim anatunukulia, yaandikwa kwa maji ya dhahabu na yafikishiwe watu. Waruya an Abi Darda wa fi ba'd al-akhbar an Abi Dharr wa fi ba'd al-akhbar an Salman al-Farisi wal ma'ruf an Abi Dharr annahu qala. Kuna maneno yanachukuliwa kwa Abi Darda, wengine wanasema kwa Abi Dharr na wengine wanasema ni kwa Salman al-Farisi, lakini haya maneno yamezagaa sana kwa Abi Dharr. Amesema thalathun a'jabatni hatta adhakatni wa thalathun ahzanatni hatta abkatni, eti vitatu vimenistaajabisha, vimenishangaza mpaka vikanichekesha, na vitatu vingine vikanihuzunisha hadi nikalia, hadi vikaniliza. Fawaluha, cha kwanza, muammilu dunya wal mautu yatlubuhu. Ya subhanallah, cha kwanza kilichonichekesha kikanishangaza, mtu anapangilia maisha ya dunia, yani mtu bado anataraji kuishi duniani, na mimi mwaka kesho inshallah nitafanya kadhaa, inshallah baada ya miaka 5 nitaoa kwenye mwaka fulani. Almautu yatulubuka ya sheikh, mauti na kutafuta wewe, yani yutilu amalahu wala yatafakkaru fil maut, yani mtu anapangilia siku nitafika miaka 40 ndo tafanya hivi, siku nitafika 50 sasa, siku nitafika 60 ndo nitatulia sasa, ndo nianze sasa nianze kuishi, yani maana niweke mgonjwa mwingine. Ndugu. Wathani, jambo la pili, ghafilun walaysa bimaghfulun anhu, walaysa bimaghfulin anhu, yani manake anasema hivi, mtu kitu kingine kimenichekesha, kimenistaajabisha kikanichekesha, ni mtu kaghafilika, lakini Allah tabaraka taala akughafilika zidi yake, yani mtu kasahau, lakini Allah hakumsahau. Yani yaghfulu anil maut wa baina yadayhi alqiyam, yani mtu anaghafilika kama atakufa na kiyama kinamgoja. Athalith, jambo la tatu limenichekesha, dhahikun mil'un fihi. Dhahikun, mtu anacheka. Dhahikun Mil fihi, yani mtu anacheka kwenye hali mdomo wake umejaa, mtu anacheka mpaka meno ya magego yanaonekana. La yadri llahu sakhitun alayhi am radin anhu, hajui kama Allah amemkasirikia au amemridhia. Haya ni mambo ambayo ni matatu yamenishangaza yakanichekesha. Maana yake nikimkumbuka mtu Abu Dharr kwa uchamungu wake anasema nikikumbuka, nikimwona mtu mwiko nacheka sana, na yeye hajui kama Allah amemkasirikia katika cheko lake lile, ananichekesha na mimi. Mfano mtu uko kwenye kikao unamteta mtu na unacheka tena kwe kwe kwe, kwe sauti inatoka, wewe unachekesha kweli wewe? Kwanza Mungu amekukasirikia, asha wewe unacheka. Yaani wewe unafanya kitendo cha Mungu yuko anakasirika, wewe unacheka. Vitatu ambavyo vimenihuzunisha vikaniliza: firaqul ahibba, kufarikiana na wapendwa, yani mauta Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radhiyallahu anhum. Yani maana kifo cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu lake na maswahaba wake kimenihuzunisha sana, kila nikiwakumbuka huwa nalia. Na haya maneno ya Abu Dharr yanamhakikikia kila mtu miongoni mwetu. Ukikumbuka watu wako wazito, watu wako wapendwa, watu wako ambao mmeshirikiana mambo mengi, labda wazazi, labda warafiki, ukiwakumbuka unakuwa na huzuni, unalia. Mpaka nishamsikia mtu anasema dunia basi na nini, fulani na fulani washajendea, kuna nini? Tuko njiani sisi wote. Wathani, jambo la pili limenihuzunisha likaniliza, haulul matla, yani nuzul almaut. Kila ninapokumbuka na mimi kuna wakati watanambia ndo leo wakati wako, kifo kimekuenelea. Nikikumbuka hilo linanihuzunisha na ninalia. Hivi kweli wewe ushawahi kukumbuka umauti wako ukalia? Ushawahi kukumbuka mtu akufa ukalia? Kuna mtu mwingine anakuambia mimi sikuwa na machozi, ndio bahati yangu mbaya. Sio hauna machozi bahati yako mbaya, wewe hukumbuki kifo. Athalithu, lakini ukikumbuka kifo vizuri utalia. Ukikumbuka kifo ukakaa chini kabisa ukajifikiria vizuri machungu gani atakavyokuja na utawaacha wakina nani watakuhitaji na unaelekea wapi huko, peponi au motoni, utalia. Athalithu, la tatu, alwuqufu baina yaday llah, kila ninapokumbuka nitasimamishwa mbele ya Allah. La adri ila aina ya'muru bi rabbi, sijui ni wapi Allah taamrisha nipelekwe, ila aljannati am ila an-nari, ni motoni ndo napelekwa au ni peponi, peponi au motoni. Hilo linaniliza. Haya maneno kwa kweli wallahi ni vigumu mtu kuyapitia kisha akawa anayakumbuka akaendelea kwenye hali zake za maasi au hali zake za upungufu wa ibada. Dalili ya 27 ya kuonyesha uzito wa mauti. Waruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, inapokelewa kama mtume amesema, lau ta'lamu alhayawanatu, eti mtume amesema hivyo sallallahu alayhi wasallam, lau ta'lamu alhayawanatu ay albahaim, ayul bahaim, ma ta'lamuna min almaut ma akaltum lahman saminan abada. Hivyo ndio kisi hivyo kwenye chapa yangu, ma akaltum lahman saminan abada, eti lau minyama ingelijua yale ambayo mnajua nyinyi. Lau ta'lamu alhayawanat ay albahaim ma ta'lamuna min almauti, eti mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, lau minyama ingelijua yale ambayo nyinyi mnajua zidi ya mauti, kuhusu mauti, kwa sababu kila mtu anajua kama mimi nitakufaga, nitashindwa hata kujivalisha nguo, kujivua nguo, nitavuliwa nguo, nitavishwa nguo, tena nguo ambayo sio ya kawaida, shuka moja, nitaoshwa, nitashindwa hata kujiosha mimi, nitashindwa kujinyanyua, kujipeleka, nitanyanyuliwa, nitapelekwa, nitawekwa chini ya udongo, nitaulizwa humo maswali mazito, roho yangu itatoka kwenye hali nzito. Eti minyama ingelijua hilo, ma akaltum lahman saminan abada, eti hamge kula nyama, ma akaltum lahman saminan abada, hamge kula nyama ya kunenepesha milele. Huko ndio gisi ilivyo kwenye chapa zangu zote, ma akaltum lahman saminan abada. Sijui huko kwa Kwenu ni aje Umar? Tuambie kwako.
Na mimi kwangu ni hivyo hivyo Sheikh, ma akatum lahman saminan abada.
Na Abu Muhsin?
Ni hivyo hivyo, ma akaltum lahman saminan abada.
Aha, sawa. Hadithi imeeleweka maana yake. Yani Mtume anakusudia hivi, yani ni tauria. Ni tauria hapa, ni tauria kusema uifahamu inabidi utumikishe akili. Anakusudia hivi, lau minyama ingelifahamu uzito wa mauti, yani na yenyewe sitakufa, lakini minyama imeondolewa akili ya kujua kama itakufa. Ingelijua kama itakufa minyama, hamngekula nyama ilionenepa. Maanake hamngepataga mnyama ulionenepa. Minyama yote ingekonda kwa kujifikiria. Unajua mtu akijifikiria anafana konda. Yaani ingekaa inajifikiria ikakonda yote minyama, mngekuwa mnakula mifupa tu. Hiyo ndio hadithi inasema hivyo. Tupe hukumu ya hadithi huko kwako Aba Aziz.
Huko wangu amesema dhaifun jidda kwenye Zawaid Zuhd ibn al-Mubarak 152 wal Qadai 1434 wanzur dhaif al-Jami' 4813.
Abu Muhsin.
Naam, mimi kwangu ameandika tu maneno mafupi, rawahu Ibn al-Mubarak fi ziyadati zuhdi safa ya 38 basi.
Na mimi kama gisi walivyoandika kwa Abu Aziz, sema tu pana utofauti kidogo wa naql wa namba. Dhaifun jidda, hadithi ni dhaifu sana. Akhrajahu al-Baihaqi fi Shu'ab, aliandika Imamu al-Baihaqi kwenye kitabu chake cha Shu'ab, mujallad wa 7 karatasi ya 353 min hadithi Ummi Habiba al-Juhaniya, ndio kisi ilivyoandika al-Juhaniya. Waqala al-Albani fi ad-dha'ifa, Imam al-Albani akasema kwenye silsila dhaifa, kwa kweli nukulu kwenye al-Jami'. Aha, ni tofauti basi vitabu. Basi kwa hiyo namba zikiwa tofauti si maajabu sana. 4353. Kwa hiyo hadithi ni dhaifu sana, isizungumzwe isipokuwa kwa njia ya kuibainisha. Naam. Wa dhukira an Hamid al-Laffaf, na kwenye chapa nyingine an Abi Hamid al-Laffaf annahu qala, inavyodhihirika atakuwa ni Hamid. Inanukuliwa kutoka kwake kwamba alikuwa anasema man akthara min dhikri al-mauti ukrima bi thalathati ashya, mtu mwenye akikithiri kukumbuka mauti huruzukiwa vitu vitatu. Ukiwa unakumbuka kifo utaruzukiwa vitu vitatu. Taajilu taubati, utakuwa unafanya tauba haraka. Wallahi ni sahihi. Unajua mtu ukiwa unakumbuka nitakufa, mimi sio mpaka nife kwenye uzee, sio mpaka nife nimekawia, sio mpaka nife nimeumwa. Sasa nikafa ta ghafla, naweza kufa niko mzima. Utakuwa unatubia kila siku. Wa qana'atul qut, na utakuwa unatosheka kwenye kidogo ulichokipata. Wa nashatu liibada, na utakuwa na kuchangamka kwenye ibada sahihi. Wallahi haya maneno sahihi haya ngoja atakujifasiri. Kama mtu anakutana hatosheki na vichache, anapigania dunia mpaka akusanye vingi, ni kwa sababu hakumbuki kama atakufa. Lakini akikumbuka kama atakufa hatofanya hivyo. Ndio maana mgonjwa ambaye kwenye ugonjwa anajua nitakufa, hautamuona tena anaenda kufanya kazi au anasema nileteni hela yangu nitengenezeni nyumba. Hata wafanya hayo, mwenye anafanya hayo ni mwenye anajua iko mzima. Sasa ni hasara wewe unatengeneza nyumba yako kisha unakufa unaiacha. Waman nasiya almauta uqiba bi thalathati ashiya, na mtu akisahau kifo hupewa adhabu ya vitu vitatu. Taswifu taubati, kwanza anakuwa anachelewesha tauba. Mimi nenda hija, shamba acha tungali wajana vijana, acha tule ujana wetu kwa sababu alisahau kifo huyo. Bwana, fanya tauba, mimi nitafanya tauba kwanza, la ningali kwenye maasi bana, acha kwanza nipigane piganishe. La ilaha illa Allah. Wa tarku ridha bil kafafi, ukisahau umauti hutoridhika na vidogo mpaka ule na haramu. Watakasulu fil ibadati, unakuwa na uvivu kwenye ibada. Hizo sala zenu ndefu ndefu bana. Unaona.
Wadhukira anna Isa alayhi salam kana yuhyi almauta biidhni llahi ta'ala faqala lahu ba'du alkafara. Inasemwa kwamba Isa katika muujiza wake alikuwa anahuisha wafu. Siku moja makafiri wakamwambia, innaka qad ahyaita man kana hadithu alahd bil ahd bil maut. Wakamwambia Isa, wewe unatudanganya, wewe huishi lolote, hufufui wafu, wewe unategezaga ule ambaye amekufa juzi juzi, jana ndo amekufa, unaenda kumfufua. Wala'allahu lam yakun maitan, na huenda alikuwa hajafata vizuri, ndio unatudanganya wewe. Unasikia si makafiri wanavyomfanyia kejeli Mtume Isa, wanaambia wewe unakuona unafufua watu ambao wamekufa kufa karibuni, tunataka sasa ufufue watu ambao wamekufa tangia zamani. Fa ahyi lana, tunaomba sasa tufufulie man mata, tufufulie ambaye alikufa tangia huko zamani huko, fi zamani alawwal, tufufulie mtu ambaye alikufa zamani tuone. Huyu mtu alikufa jana ukamfufua, anza kuwa akufa vizuri hata amezimia. Sasa wewe kwa bahati yako kaenda pale ukamwambia fufuka, ndo akaamka. Tufufulie aliyekufa zamani. Faqala lahum Isa akamwambia ikhtaru man shi'tum, nichagulieni ambaye mnataka mimi nimfufue, mweseme mtu wowote ambaye mnataka mimi nimfufue, twende nikamfufue kwenye kaburi lake. Faqalu, wakamwambia Isa, ahyi lana Sama ibn Nuh, tufufulie mtoto wa Nuh ambaye ni Sam, tufufulie naye tutakuamini. Fajaa ila qabrihi, Isa kaenda kwenye kaburi la Sam, wa salla rak'atayn, akasali rakaa mbili, wadaa Allah ta'ala, akamwomba Allah ta'ala, fa ahya Allahu Sam ibn Nuh, Allah akamfufua ule mtoto wa Nuh ambaye ni Sam. Fa idha ra'suhu wa lihiyatuhu qad yabyadata, akakutana yani subhanallah, kichwa chake na nywele zake zimegeuka na mvi, kichwa chake na nywele zake mvi zimejaa, zimetapakaa. Fa idha ra'suhu wa lihiyatuhu qad biyaddata, yani manake Sam bin Nuh akafufuka, kichwa kimekuwa cheupe na ndevu zake. Faqila ma hadha inna shayba lam yakun fi zamanik, wakamshangaa wakamwambia, mambo gani haya? Uzee ulikuwa hauko wakati wa Nuh. Wakati wa Nuh palikuwa kuna uzee wa kuzeeka, eti mtu anakuwa na mvi. Watu walikuwa wanakufa ngali na nywele nyeusi na ndevu nyeusi. Qala sami'tu nida, akamwambia nimesikia wito. Fadhanantu annaha alqiyama, nikasema kiyama kimesimama. Fashaba sha'ru ra'si wa lihiyati min alhaiba, nywele zangu zikageuka na zikawa nyeupe, zikawa na mvi na ndevu zangu kwa uoga. Ni kama ile ambayo Allah ametusimulia kwenye suratul Hajj. Kiyama kitakaposimama, mwenye mimba ataporomoa mimba yake na mwenye kunyonyesha atamtupilia mtoto wake. Faqila mundhu kam anta mayyit, wakawa walimuuliza una miaka mingapi umekufa? Qala mundhu 4000 sana, nimelala hapa miaka 4000. Wama dhahabat anni sakaratul maut, tangia nimepolala hapa sijaondokewa na sakaratul maut. Hichi kisa ni katika Israiliyati na kisa ambacho kiko na nakara, kiko na mambo ambayo sio mazuri. Kama Sam bin Nuh tunajua kama imekufa vizuri. Sasa inakufa ni Muislamu, inakuwaje mpaka aendelee na adhabu za kaburini? Waislamu hawaadhibiwi adhabu za kaburini, Allahumma akiwa ni Muislamu mfanya maasi. Lakini kwa kumbukumbu zangu za haraka, Sam alikuwa ni mtu mwema na alikufa vizuri. Pia pako kusali rakaa mbili kwenye kaburi, Mtume alikataza kusalia kwenye makaburini, Allahumma ikiwa labda wakati wao ilikuwa ni halali. Kwa hiyo hichi kisa sio kizuri, hakipendezi, kisizungumzwe mpaka labda tupate waji, picha na uso ambao uko wazi unaweza ukakiruhusu. Wayuqalu, inasemwa ma min mu'minin yamutu illa waqad uridat alayhi alhayatu, eti hakuna muaminifu anakufa isipokuwa huwa analetewa maisha, warujuu ila dunya, na analetewa kurejeshwa duniani. Yani muislamu wote akitaka kufa Muislamu ambaye amekufa, kila Muislamu ambaye amekufa kuna wakati wanamchagulisha, unaona aje tukurudishe duniani uishi tena kidogo, au unataka sasa kubakia hapa hapa. Fayakrahu rujua lima laqiya min shiddati almaut illa shuhada, wote wafu. Yani maana hivi tunazungumza wafu ambao wamekufa wanakuwa wanapelekewa maisha kwenye kaburi lao. Ya mnaonaje tukurudisheni? Wote wanakataa kurudi kwa sababu wanajua tutarudi kufa tena, na kufa kuna uchungu, ule uchungu unatosha, isipokuwa mashahidi. Fa innahum lam yajidu shiddata almaut, kwa sababu mashahidi hawakupata uchungu wa kifo. Fayatamannawna arrujua likai yuqatilu thaniyan fayuqtalu thaniyan, wao ndio mashahidi wanakuwa wanatamani kurejeshwa duniani ili warudi kupigana vita kwenye jihadi, wauliwe mara tena, wauliwe mara tena. Waruya an Ibrahim ibn Adham rahimahullahu ta'ala annahu qila la Ibrahim bin Adham, na yeye katika wana wa hikma, inapokelewa kwamba amesema kabla ya kuchukua kisa cha Ibrahim ibn Adham ni kwamba na haya maneno si mazuri kuyatamka. Haya maneno hayazungumzi isipokuwa kwa wahi, mambo ya ghaibia. Inabidi ije dalili, hadithi sahihi kwamba watu waliokufa wanachagulishwa kurejea duniani. Ikiletwa hiyo sawa, lakini maadamu kama hamna dalili, haya maneno hayawezi kusalimika. Na yeye ameyanukulu kwa sigha tamrid wa yuqalu, inasemwa. Nani amesema? Kwa hiyo maneno kama haya si vizuri watu kuyasema sema. Sema maneno yanaambatana na wahi, yanaomba wahi. Ukiyasema hivyo utakuwa unazungumza bila ilmu, wala taqif ma laysa laka bihi ilm. Usizungumze yale ambayo hujasimama kwayo au hujapatia elimu kwayo. Utaulizwa siku ya Kiyama. Allah atakwambia, wewe unasema kama tulikuwa tunachagulisha wafu warudi duniani, ulitoa wapi? Kwenye Qur'ani iko wapi? Kwenye hadithi iko wapi? Kama ukupata inakuwa ni tatizo. Ukipata naam. Na mimi sijui dalili ya hilo. Kwa hiyo liachwe kwanza. Mtu akipata dalili alhamdulillah, kama haikupatwa dalili hiyo tuache hivyo. Ibrahim bin Adham ni mmoja katika wana wa hikma, akisema tenga masikio, anasema annahu qila lah, walimwambia Ibrahim, law jalasta hatta nasma'u minka shay'an, unaona je ukae ututolee mawaidha hata kidogo, tuongee, tuikae kwenye ligala tubadilishane. Faqala inni mashghulun bi arba'a, akamwambia mimi niko, yani maana niko busy na vitu vinne. Falau faraghtu minha lajalastu ma'akum, nikivimaliza vitu hivyo vinne nitaikaa pamoja nanyi. Qila wama hiya, wakamwambia ni vitu gani hivyo vinne, tuambie basi na sisi tuvijue. Qala, akawajibu akawaambia, awaluha, cha kwanza, inni tafakkartu fi yawmi almithaq hina akhadha almithaqa au hina ukhidha almithaqu min bani adam qala Allahu jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu haula'i fil jannati wala ubali wa haula'i fin nari wala ubali falam adri min ayi alfariqaini kuntu ana. Sikia maneno haya, subhanallah. Anasema vitu vinne ambavyo vinanishughulisha mimi ningali navijifikiria, ndio maana sina wakati wa kuikaa pamoja nanyi kwenye ligala, napoteza wakati. Na hawa watu zamani ilikuwa ni hivyo. Kuna watu zamani walikuwaga hawapatikani nje, nje anaikaa pamoja na watu, anapoteza wakati, hamna. Yeye ni sala, labda mahitaji ya dunia ambayo labudda minhu, kama kula, kulala, lakini wakati mwingine wote yuko kwenye swala. Na kuna ulama wetu wa hivi wa leo wamenena kwenye vitabu vyao, kama Imamu Al-Albani anakuambia yeye kukaa kwenye kikao anapoteza wakati tena, hilo hamna kwake, ni vitabu na vikao vya ilmu. Na ndio huyu Ibrahim bin Adham anakuambia mimi kuna vitu vinne vimenikataza nisiwe kaa pamoja nanyi. Kitu cha kwanza, nakumbuka kama kuna wakati Allah amechukuaga ahadi kwa wana wa Adam. Allah akawaambia, akawagawa watu wote, sisi wote wenye kusema na wenye kusikia. Tayari Allah akasema hawa ni wa peponi wala sijali, na hawa ni wa motoni wala sijali. Sasa mimi najifikiria Allah ameniweka kwenye kundi gani mimi? Ibrahim huyo Ibn Adham ndio anakuambia sijui mimi nimekuwa kwenye kundi gani, ndio najifikiria hizi siku zote ni kundi gani nimewekwa. Ndio maana naona niko mashughuli. Unajua mtu akiwa na stress, almashghul la yushaghal, kama gesi Waarabu wanasema, mtu akiwa mashughuli asishughulishwe, mtu akiwa yuko busy mwacheni na ubizi wake. Sasa Na yeye alikuwa busy. Mtu akiwa hivyo unaweza ukampigia mtu simu kwa kazini, atakwambia ngoja nimalize kazi, maana iko busy. Na yeye duniani Ibrahim bin Adham alikuwa iko busy. Anamwambia niachie kwanza nimalize kujifikiria mimi niko kwenye kundi gani. Hiyo ni sahihi katika Qur'ani, Mungu amethibitisha hilo kwenye suratu Al-A'raf kwamba amechukuaga wanadamu wote kwenye mgongo Adam, mimi na wewe tulikuwepo. Wanadamu wote kwenye mgongo Adam, akachukua ahadi, akala ahadi pamoja nao, akamwambia, je, mnakubali kama mimi ni Mola? Tukakubali sisi wote kama wewe ndio Mola wetu. Wa idh akhadha Allahu mithaqa, alipochukua Allah tabaraka taala ahadi min bani adama min dhurriyyatihim, min dhuhurihim dhurriyatahum, kama kisa Allah alivyosema. Wa idh akhadha Allahu mithaqa, Allah alipochukua ahadi ya wanadamu, watoto wa Adam, akawatoa kwenye mgongo wa mzee wao Adam, akala ahadi, je, mimi ni Mola wenu? Wote wakakiri wakamwambia Allah, naam, we ni Mola wetu. Ukifungua suratu Al-A'raf aya ya 172 utamsikia Allah anasema wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum, Allah alipochukua ahadi kwa wana wa Adam kutoka katika mgongo wa Adam watoto wake, wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum, akawashuhudisha, je, mimi ndio Mola wenu? Wote wakasema naam, ndio Mola wetu. Kwa hiyo Allah kawagawa, peponi ni hawa na motoni hawa, sisi wote. Na kila mtu kwa Allah anajulikana ni wa wapi. Sasa Ibrahimu anasema mimi sijui nimekuwa ni wa wapi. Falam adri min ayi alfariqain kuntu ana, sijui nilikuwa kwenye kundi gani, ndio maana mimi nashughulika. Tupe hukumu ya hadithi huko Abu Aziz.
Huko angu kutaja kitu Sheikh.
Abu Muhsin.
Rawahu Ahmadu, juzu ya 5 ukurasa 239.
Basi.
Naam, hayo hayo.
Tahqiq yangu iko vizuri mashallah. Huko kwangu anasema ni sahih, ameandika Imamu Ahmad katika musnadihi. Namba za Ahmad ziko tofauti na namba ambazo amenukula Abu Muhsin, huenda ni kutokana na chapa. Kwangu ni juzu ya 4 karatasi ya 186 kwa Ahmad, na Ibn Hibban kwenye sahihi yake juzu ya pili karatasi ya 50 min hadithi Abdurrahman ibn Qatada Sulami radiyallahu anhu. Wa qala al-Albani fi sahih al-Jami, Imam al-Albani akasema kwenye sahih al-Jami 1758 sahih, ni sahih. Kwa hiyo hii hadithi tu kipande kwanza hichi chenyewe ni sahihi, na hata kama ingekuwa haya matamshi ni dhaifu, inajulikana kwenye hadithi nyingi sana kwamba Allah tabaraka taala anawajua watu peponi na watu motoni. Wathani, kitu cha pili ambacho kinanisababisha niwe busy nisiweze kukaa na nyinyi, tafakartu bi anna alwalada idha qada Allahu taala bi khalqihi fi batni ummihi wa nafakha fi ruh. Nimekumbuka ile hadithi sahihi kabisa. Mwanadamu anapokuwa kwenye tumbo la mama yake miezi minne ikienea, huwa Allah tabaraka taala anamtuma malaika ampulizie roho. Faqala almalaku alladhi ukila bih, ule malaika ambaye ametumwa kwake anamuuliza, ya Rabbi ashaqiyun am sa'id, huyu mtoto ni mwandike atakuwa ni mwema au atakuwa ni muovu? Falam adri kaifa kharaja jawabi fi dhalika alwaqt, mimi sijui jibu langu ilikuwa ni vipi, kwa sababu kila mtu, sisi wote waliotangulia na watakaokuja nyuma, mtoto kwenye tumbo lake ikifikia miezi minne, Allah anamtuma malaika aje kumpulizia roho na aje kuandika atakuwa ni mwema au muovu. Sasa mimi sijui nilipokuwa kwenye tumbo la mama yangu kwenye miezi minne, malaika alijibiwa vipi, aliandika aje, je ni muovu au ni mwema? Ndio maana hilo najifikiria kila siku, sijapata jibu. Maadamu sijapata jibu, na mimi siwezi nikawa na wakati wa faragha. Ni mfano wewe wakuombe wakupe maswali fulani, wakwambia maswali ukipata majibu utapata ticket ya kwenda hija au utapata pesa nyingi.
Utakaa tu hivyo hivyo unapuuza wakati, utatafuta huku na kule, utauliza huku na kule mpaka upate majibu, ili uone kama utapata hizo pesa za duniani au utapata hiyo tiketi ya kwenda hija. Basi na yeye ndio swali amejifikiria, maadamu hiyo swali hajapata majibu, ndio maana bado angalia anajifikiria. Wathalith, kitu cha tatu, hina yanzilu malakul mauti fa idha arada an yaqbida ruhi fayaqul ya rabbi amaa almuslimin am maa alkafirin fala adri kaifa yakhruju jawabi. Pindi malakul mauti atakuja kunitoa roho, atamuuliza Mola, huyu ndugu huyu Ibrahim bin Adham tumweke pamoja na Waislamu au na makafiri? Sijui jibu langu litakuwa ni vipi, kwa sababu ni sahihi hii. Malakul maut akija kuwatoa watu jibu, akija kuwatoa watu roho, akiwa ni mtu ni Muislamu anamtoa vizuri, akiwa mtu ni kafiri anamtoa vibaya. Sasa mimi sasa sijui itakuwa hiyo kipindi bado ningali Muislamu au nimeritaji, kwa sababu mwisho mwema ni muhimu, hakuna mtu anajua mwisho wake. Arabi' la nne, tafakkartu fi qawli Allah subhanahu wa ta'ala, nimekumbuka kauli ya Allah aliposema wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun fala adri min ayi al-fariqayn akun. Siku ya kiyama Allah anasema leo ndio watu waovu wamejulikana na wema wamejulikana. Sasa mimi sijui nitakuwa ni katika watu gani, wema wacha Mungu au waovu. Qala al-faqih, anasema Imam Abu Laythi mwenye kitabu, tuba liman razaqahu Allahu al-fahm, tuba liman razaqahu Allahu al-fahm wa ayqadhahu min sinati al-ghafla waffaqahu litafakkuri fi amri khatimatihi. Anakuambia dua, anasema aingie katika pepo, bali Allah mfanye awe mzuri yule ambaye ataruzukiwa fahamu ikamwamsha kwenye usingizi wa kughafilika na akawafikishwa na Allah kwa kujifikiria mwisho wake. Wallahi subhanallah, ukiwa unajifikiria mwisho wake kila siku utakuwa mwema. Fanasalu Allah ta'ala an yaj'ala khatimatana fi khair. Anaomba dua, yani maana yake maneno yanakuwa ni mazito kwa mwandishi wa kitabu mpaka akapanic, akajikutana ameomba dua katikati ya mada. Dua inakuwa ni mwanzo wa mada au mwisho. Sasa yeye akajikutana ameomba katikati kwa uzito wa maneno ya kifo. Allah, tunakuomba tujalie mwisho wetu wa khairi, wayaj'al khatimatana ma'al bishara, na tunamuomba Allah tabaraka taala ajalie mwisho wetu tupate habari ya bushra ya furaha. Fa innal mu'mina lahu bishara min Allah ta'ala inda mautih, kwa sababu mwaminifu hupata bushra kwa Allah tabaraka taala anapotaka kufa. Wa huwa qawluhu ta'ala, ndio maana Allah akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na istiqama, wakawa na msimamo, tatanazzalu alayhimul malaikatu, watashukiwa na malaika, alla takhafu wala tahzanu, msiogopi msihuzuniki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, pateni habari ya furaha ya pepo ambayo mmekuwa mkiahidiwa. Sura Fussilat aya 30. Yani alladhina amanu billahi wa rasulih, wale ambao walimwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake, wathabatu ala aliman, wakathibiti kwenye imani. Wayuqal thumma istaqamu, inafasiriwa pale penye Allah amesema kisha wakawa na istiqama na msimamo, yani addu alfaraid, msimamo ni kutimiza ibada za lazima. Ibada za lazima, mathalan sala tano unazisali ndio istiqama. Swaumu ya Ramadhani unaikomoa ndio istiqama. Kwenda umra, kwenda hija ndio istiqama, na wengineyo. Wale ambao wako na istiqama, ukiwaambia mtu mwenye msimamo ni mtu gani? Mtu mwenye na msimamo ni ule mtu ambaye anatimiza ibada za lazima. Wanahau anil maharim, akaacha makosa, ukasimamisha mambo yaliyoharamishwa ukayaacha. Waqala Yahya ibn Muadh Ar-Razi rahimahullah ta'ala, Yahya ibn Muadh Ar-Razi anasema, Yahya ibn Muadh Ar-Razi anasema yani istaqamu af'alan kama istaqamu aqwala. Ukisikia mtu mwenye na msimamo ni yule mtu ambaye vitendo vyake vimekuwa kwenye usawa kama jinsi maneno yake yanakuwa kwenye usawa. Maana yake maneno na vitendo viko sawa sawa. Qala ba'dhum, na wengine wakasema istaqamu ala sunnati wal jamaa, Ukisikia tu anakuambia huyu mtu kwenye msimamo ni yule mtu mwenye anafuata sunna na mkusanyiko wa maswahaba. Kuna watu wenye wapendi sunna, Sheikh, anakataa sunna. Mpaka leo niko namsikia afia mtu mmoja amenisikitisha sana, tajarraa, kasubutu anamkosoa Imamu al-Bukhari. Astaghfirullah. Yani nimechemka ninapomsikia nikapanic. Anamkosoa Imamu al-Bukhari kwa akili yake pungufu, bali hana akili. Kwa hiyo kuwa katika kusema upate bushra utakapokufa ni mpaka wewe ufate sunna. Tatanazzalu alaihimul malaika. Ukiwa unafuata sunna, uko mtu wa sunna, mtu wa sunna aljamaa, acha bid'a, ndio utapata malaika watakuja kukupa bushra. Ukiwa mtu wa bid'a haupati. Yani ala alladhina amanu wastaqamu tatanazzalu alaihim inda almauti almalaikatu bilbishara. Watu ambao watakuwa katika msimamo ahlusunna wal jamaa, watu wakawa vitendo vyao na maneno yao yako kwenye usawa, au watashukiwa na malaika, watawaambia alla takhafu wala tahzanu. Malaika watakuja na habari ya furaha, msihuzuniki, msi kuina khof. Yani yaquluna lahum la takhafu ma baina aydikum min amri alkhaira, msiogopi yale ambayo yako mbele yenu katika watawaambia la takhafu wala tahzanu, yani yaquluna lahum la takhafu ma baina aydikum min amri dunya. Kwenye chapa nyingine hapa kwangu min amri alkhaira inavyodhihirika, wallahu a'lam, inaweza kuwa ni min amri alhira. Kwenu ni aje huko Abu Aziz, Abu Muhsin?
Mimi min amri alkhaira.
Min amri
Alkhaira.
pako nakha min amri alkhaira. Kwa sababu min amri alhaira, yani maana yake kwenye chapa nyingine min amri dunya badili ya khaira, yani msihuzuniki kutokana na mambo ya Abu Aziz. Umerudi, tutizamie hapo kwako min amri alkhaira kwenye chapa yangu ambayo ni ya Sheikh Wail Ahmad. Kwako ni
Hapa kwangu ni min amri al-akhirah.
min amri al-akhirah. Kwa hiyo hii kwetu panakosa hii khaira itolewe, haileti maana. La takhafu ma baina aydikum min amri al-akhirah, kama jinsi ilivyo kwenye chapa yako, na hii chapa ya Yusuf inasema min amri dunya, na ile yote inaleta maana. Hizi ndio sawa, yani msio. Naam, naam.
Kwangu zipo zote mbili.
Aha.
La takhafu ma baina aydikum min amri al-akhirah wala tahzanu ala ma khalaftu min amri dunya.
Kwangu ni la takhafu ma baina aydikum min amri al-khayra wala tahzanu ma khalaftum min amri dunya. Chapa hii ya Wail. Ama chapa hii ya Yusuf Ali, la takhafu wala tahzanu, yani yaquluna lahum la takhafu ma baina aydikum min amri dunya wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Manake kuna lafdhi imeanguka, kuna matamshi yameanguka. Ala kuli hal, malaika watakuja kuwapa bushra, wanamwambia msiogopi mambo, msiogopi huko pe mnaelekea akhera, mambo yako mazuri, na msihuzuniki kuona gisi mmeiacha dunia. Wa abshiru bil janna, furahini mnaenda kwenye pepo, yani aljanna, yani bil jannati allati wa'adakum Allahu biha ala lisani nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, mnaenda kwenye janna, kwenye pepo ambayo Allah tabaraka wa taala alikuahidieni kwa ulimi wa mtume wenu. Wa yuqalu albisharatu inda almauti ala khamsati awjih, na inasemwa kwamba kubashiriwa mauti iko sampuli tano. Kubashiriwa mauti iko sampuli, au kubashiriwa khairi katika mauti, kubashiria khairi katika mauti iko sampuli tano. Alawwal, sampuli ya kwanza, li'ammati almu'minina yuqalu lahum, waaminifu wa kawaida wanaambiwa la takhafu ta'bida al'adhab. Mtu anaweza kauliza sasa, kuna mwaminifu alikufa vibaya, ni mwaminifu, ni Muislamu, lakini alikuwa anafanya maasi, yeye naye anapata habari ya bushara, ndio anakufaidisha, anakwambia Waaminifu wote watapataga habari ya furaha, hata wenye kufanya maasi. Wenye kufanya maasi wataambiliwa la takhafu ta'bida al'adhab, unakufa kweli, ulikuwa unafanya maasi lakini usiwe na woga, adhabu haitaendelea. Na hiyo ni mtihani na wenyewe, subhanallah. Ijapokuwa ni afadhali kuliko ambaye ule atapewa habari kama wewe unaenda kwenye adhabu milele. Yani la tabquna fil adhabi abada, hamtabaki kwenye adhabu milele. Msijali, unakufa kweli, ulifanya maasi na unajua kama ulifanya maasi tu mengi na unaenda kwa Mola sawa, lakini usijali, hautabakia kwenye adhabu milele. Wayashfa'u lakum al-anbiya'u was-salihun, mitume na watu wema watakusaidieni, watakuombeni kwa Allah akusameheni, watakutafutieni uponyo. Wala tahzanu ala fawati thawab, na msihuzunike kama mmekosa thawabu. Waabshiru bil janna, furahini mtapata pepo, yani marji'ukum ila aljanna, yani manake mwisho mtaingia peponi tu. Kwa hiyo hii ni jibu mashallah. Mtu anaweza kujifikiria kwenye swali, anasema anaweza kuwa mwaminifu amekufa, lakini alikuwa anafanya maasi. Sasa huyu inakuaje? Yeye anapata bushra au ni wale wale ambao walikufa vizuri tu, walikufa na tauba? Hapa ndo Abu Layth anakumalizia tatizo hili. Wathani, bishara na habari ya furaha utakapokufa ya pili, lilmukhlisina, ni wale watu ambao walikuwa wanamkusudia Allah, wanafanya vitu kwa sababu ya Allah, wanafanya vizuri. Yuqalu lahum, wataambiliwa la takhafu radda a'malikum, nyinyi msiogope kama vitendo vyenu vimerejeshwa, kwa sababu mwanadamu wenzako anafanya vitendo vizuri mashaallah, lakini kumbe havikubaliki kwa sababu nyingi, kama jinsi tulivyochukua kwenye Ikhlas mlango wa kwanza, fa inna a'malakum maqbula, msijali vitendo vyenu vimekubalika, kwa sababu hakuna mtu anajua kama vitendo vyake vimekubalika. Mtume mwenyewe anasema wama adri ma yufalu bi wala bikum, sijui mimi huko kwangu hukumu yangu iko vipi kwa Allah, sijui huko kwa Allah hukumu yangu iko vipi. Mtume amesema hivyo mwanzo mwanzo, kabla hajafahamishwa habari za kufaulu kwake. Wala tahzanu ala fauti thawab, kwa hivyo na nyinyi na sisi wote hakuna mtu anajua kama atafaulu kwa Allah. Kipindi unapokufa unakuja kupewa bishara, usihuzuniki, wewe utafaulu na thawabu zipo kabisa, zimekubaliwa, vitendo vyako vimekubaliwa. Fa inna lakum thawab mudhaafa, na bali so vitendo vyako vimekubaliwa tu, umezidishiwa. Wala tahzanu ala ma fa'altum ba'da tauba, na msihuzuniki kwa yale ambayo mmeyafanya baada ya tauba. Maanake ulipotubia vile vitendo vyako vyote baada ya tauba vimekuwa safi. Maanake yale madhambi ulifanyia kabla ya tauba yamesamehewa, yamevutwa. Wathalith, bishara ya tatu, litaibin, ambao wametubiaga, yuqalu lahum, wataambiliwa la takhafu min dhunubikum, msiogope yale madhambi mmefanyaga. Fa innaha, yale madhambi yote ambayo mmefanyaga nyinyi msiogopi. Fa innaha maghfuratun lakum, mmesamehewa. Mmesamehewa. Wala tahzanu ala fauti thawab ala ma fa'altum ba'da tauba, na msihuzuniki eti kwamba thawabu mmezikosa baada ya tauba, mmeziandikiwa. Wa ala ma lam taf'alu min alilm qabla tauba, na msihuzuniki kuona mmefanyaga madhambi kabla ya tauba ambayo mlikuwa hamuyajui. Fa inni, Allah tabaraka taala atawapa bishara nyingine kubwa, atawaambia fa inni, hakika mimi. Na kwenye chapa nyingine naona hilo alipo, kwa hiyo kwangu ndio ilipo, anasema atawaambia fa inni ubdilu sayiatikum hasanat, mimi nabadilisha madhambi yenu itakuwa ni thawabu. Naweza kusema inni ubadilu sayiatikum hasanat, yote nakubalika. Na hii ni inawafikiana na Qur'ani kwenye suratul Furqan, Allah anasema fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Warabi' la nne au bishara ya nne, lizuhad, wenye kuipa nyongo dunia. Yuqalu lahum, watambiliwa la takhafu alhashr walhisab, msiogope kufufuliwa na hesabu. Wala tahzanu min nuqsani alid'af, na msiogope kwamba mmekuwa na upungufu, wa mwili.
Yani manake mazuhadi wametamani wafanye zaidi, lakini hawakuweza kufanya. Wabshiru biljannati bila hisabin wala adhab, kwa hiyo mtapata janna bila hisabu wala bila adhabu. Alkhamis, lilulama alladhina ya'lamuna, lilulama alladhina yuallimuna an-nas alkhaira waamilu bililm. Ulama ambao walikuwa wanafundisha watu khairi na wakatumia elimu yao. Kwa sababu kuna ulama ambao wanafundisha watu khairi lakini wenyewe hawaifanyi, lakini wale ulama ambao wanawafundisha watu khairi na wao wanatumia elimu yao, yuqalu lahum, bishara hiyo ya tano wataambiliwa, la takhafu min ahwali yaumi alqiyama, msiogope kwenye magumu na uzito wa siku ya Kiyama, wala tahzanu, msihuzuniki, fa innahu yujzikum bima amiltum, hakika yeye atakulipeni kwa yale ambayo mmetenda. Wabshiru biljannati lakum waliman iqtada bikum, na pateni bishara na habari ya furaha, pepo ni ya kwenu na wote ambao walikuigieni. Subhanallah, kwa sababu kuna wakati alim unafanya kitendo kumbe watu wanakuigia hujui, au unafikisha ilmu inafikia watu mashariki na magharibi, watu wanaongoka katika ile elimu yako, basi wewe unapata pepo na thawabu za wale watu ambao wameongoka sababu yako. Watuba liman kana akhiru amrihi albishara, awe mzuri na aingie peponi yule mtu ambaye mambo yake ya mwisho itakuwa ni kubashiriwa. Fa inma takunu albishara liman kana mu'minan muhsinan fi amalihi, ijulikane kwamba habari ya furaha pindi utakapokufa itakuwa ni kwa mwaminifu mwenye kufanya wema kwenye vitendo vyake. Fatanzilu alayhi almalaikatu, malaika watamshukia. Fayaquluna lilmalaika, wataambiliwa malaika, man antum, yani watu wema wanapokufa malaika wakija, unakuwa na uwezo wa kuuliza nini ni wakina nani nyinyi? Fama raaina ahsana wujuhan wala atyaba rihan minkum, hatujawahi kuona wenye wako na sura nzuri kama nyinyi, hatujawahi kuona wenye wana rehe nzuri kama nyinyi. Fayaquluna, malaika watawajibu watawaambia, nahnu awliyaukum, sisi ni marafiki zenu, yani hafadhatukum, manake sisi ni wale ambao tulikuwa tunakuandikieni vitendo vyenu. Subhanallah. Ukiwa siri ndani usiku unasali qiyamul layl, ukiwa pamoja na watu unawalingania kwa Allah tabaraka taala, unasali sala ya faradhi uwe na watu au hauko na watu, malaika tu unawapa tu burudani na kazi ya kukuandikia khairi. Siku ya kufa kwako wanakuja nyuso nzuri, rehe nzuri. Ndio maana pale kuna kipindi anakuwa mtu kwenye sakaratul mauti anaoga, anatabasamu, anacheka, anachekelea, hana neno lolote, maanake aliwaona malaika. Lau laiti angetuambia kama aliwaona kama jinsi alivyotamani Amr ibn al-As, yani alladhina kunna naktub a'malakum, wa malaika watuambia sisi ndio wale ambao tulikuwa tunakuandikieni vitendo vyenu vizuri. Maanake jinsi unavyofanya vitendo vizuri, malaika wananukulu, ndio watakuja kwenye sura nzuri na rehe nzuri, na wanazidiana sura nzuri na rehe nzuri kutokana na vitendo vyenu. Fil hayati dunya, sisi tulikuwa tunakuandikieni vitendo vizuri vyenu duniani. Wa nahnu awliyaukum fil akhirah, na sisi tutakuwa ni marafiki zenu akhira. Wa nahnu awliyaukum fil akhirah, tutakuwa ni marafiki zenu akhira. Fayambaghi lilaqil an yatanabbah min raqadati alghafla, anakushauri Imam Abu Layth Samarkandi anakuambia kwa kila mtu mwenye akili inabidi atanabahi, asikalii kwenye kughafilika. Wa alamati man intabaha, wa alamatu man intabaha min raqadati alghafla arba'atu ashya, na alama ya mtu ambaye ameamka kwenye ulevi wa kughafilika ni vitu vinne. Yaani ukitaka kumuona mtu ambaye ameamka, ameachana na ulevi wa kughafilika, basi utamjua kwenye vitu vinne. Awaluha, cha kwanza, an yudabbira amra dunya bilqanaati wataswif, kupangilia mambo yake ya dunia kwa kutosheka, wataswif, na kurimbikiza, kutosheka na kurimbikiza na kuweka. Wathani an yudabbira amra al-akhira bilhirsi watajil, yani la kwanza an yudabbira amra dunya bilqanaati wataswif. Hiyo tuchukue maana yake vizuri. Mtu ambaye utajua kwamba huyu hakughafilika duniani ni alama nne. Alama ya kwanza, mambo ya dunia anayapangilia, maana yake anaipeleka dunia yake kwa vitu fulani viwili. Cha kwanza, kila atakachopata duniani anatosheka, na ambacho hajapata anasema nitapataga, anakiweka. Maanake Hana haraka. Subhanallah. Ukiwa una haraka dunia ndio taswifu. Taswifu ni kutokuwa na haraka. Hapo ndio utafaulu dunia. Usilazimishi upate haraka. Wewe acha. Bwana sijapata, nitapataga inshallah. Umekosa kitu ambacho ulikuwa unaahidia utapata, inshallah nitapataga. Umetamani uwe na nyumba, hujapata, inshallah nitapata. Umetamani una kipando, hujapata, nitapata. Usiwe na haraka. Ukiwa na haraka duniani utaiba, utakula haramu, utasema uongo, utafanya majanga mengi. Wathani, jambo la pili la dalili ya mtu ambaye kajipanga vizuri akughafilika, an yudabbira amra al-akhirah bilhirsi wat-ta'jil. Yani mambo ya dunia, mambo ya akhira anajihimiza nayo, anapupa nayo sana na ana haraka nayo. Ndio maana Allah akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, yani fanyeni pupa haraka kwenye mambo ya akhira, usiweke shekhi. Mathalan tauba, tauba ni mambo ya akhira, usiseme nitafanya kesho, leo leo. Slim, usiseme nitaslimu kesho, leo. Kufanya jambo lolote la kheri haraka. Hija hivi ungali kijana, umra ungali kijana, hapana kufanya yake kuoa, fanya haraka, ni mambo ya akhira hayo shekhi, ni mambo ya akhira. Usikawii, nitamaliza kitabu fulani, famaliza, soma hicho kitabu. Qur'an nitakuwa nitamaliza kuisoma, nitaanza kusoma, anza kusoma hivi, nitaanza kusoma kesho au mwaka fulani au Wathalith, jambo la tatu, an yudabbira amra dunya bil ilmi wal ijtihad. Mambo ya dunia inabidi an yudabbir amra ad-din bil ilmi wal ijtihad. Mambo ya dini inabidi uyapangilie kwa elimu na kwa kujitahidi. Dini usiipeleke tu kwa kuchukua chukua tu kwenye mitandao kujiogotea ogotea. Dini inabidi uwe na juhudi ya kutafuta wajuzi, unawauliza, unasoma mpaka ujue. Warabi, dalili ya nne ya mtu mwenye akughafilika ni yudabbira amra al-khalqi bin nasiha wal mudarati. Inabidi kuishi na wanadamu, inabidi uishi una wanasiha. Usimwoni mtu anafanya kosa ukamwacha, mnasihi walmudarati. Na kuna watu wengine inaombwa yani kuwapeleka kwa hikma. Almudarati ni kumpeleka mtu kwa hikma. Kuna watu wengine sio kupasua moja kwa moja, utaharibu, peleka kwa hikma. Wayuqalu, inasemwa afdalu nnasi man kana fihi khamsu khisal, mtu bora ni yule mtu ambaye ana vitu vitano. Awaluha, cha kwanza, an yakuna ala ibadati rabbihi muqbila, ni ule mtu kwenye ibada ya Mola wake ameelekea. Alama ya watu wazuri, watu bora, utakutana kwenye ibada yumo. An yakuna naf'uhu lilkhalqi dhahira, ni ule mtu ambaye manufaa yake kwa watu yamedhihirika. Wathalitha, yani maana yake ananufaisha watu. Ukiwa na faida unawapa watu faida, wewe ni mtu mwema, mtu bora. Tatu, an yakuna nnasu min sharrihi aminin, watu kuaminika na shari yako. Fulani fulani hatuna noma. Warabia, nne, an yakuna lilmauti mustaidda, ni mtu ambaye kwenye mauti amejiandaa kila siku. Huyo ni mtu mwema, amejiandaa kila siku kwenye mauti. Hilo la ngapi? Hilo la nne hapa kwangu, la nne hapa kwangu. Limefutika la tano, lakini ikijisaidiza kwenye kitabu kingine hapa, chapa nyingine, anasema arabi an yakuna amma fi aidi nasi aisa, yani vile vitu ambavyo viko kwenye mikono ya watu, yani manake umekata tamaa kwavyo, yani hutamani vitu ambavyo viko kwenye mikono ya watu, yani wenye watu na uachie na watu na vitu vyake, kama kisi Mswahili amesema mjinga mwachie na ujinga wake, malaya mwachie na poda yake. Wa'lam ya akhi anna khuliqna lilmauti, fahamu ewe ndugu yangu, tumeumbwa sisi kwa nini? Kwa sababu ya kufa. Anamalizia wala mahraba minhu, jua kwamba sisi lengo letu tumeumbwa kwa sababu ya kufa na hakuna kukimbia, hakuna makimbilio. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema innaka mayitu wa innahum mayitun, Muhammad wewe ni maiti na wao watu ni maiti wote. Suratu Zumar aya 30. Wa qala ta'ala, na Allah akasema qul lan yanfa'akum alfiraru in farartum min almaut au alqatl, waambie kwamba hawatanufaishwa na kukimbia au na kufukuka, eti wanakimbia umauti au kuuliwa, watakufa tu. Suratul Ahzab aya 16. Falwajibu ala kulli muslimin istidad lilmauti qabla nuzulih, ni lazima kwa kila Muislamu kujiandaa na mauti kabla haijamtokea. Qala ta'ala, anasema Allah, fatamannau almauta in kuntum sadiqin, itamanini mauti ikiwa mko kweli. Walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim, hawataweza kuitamani mauti kutokana na yale ambayo mikono yao imekadimisha imefanya.
Suratul Baqara aya 94 mpaka 95. Hii aya inaonyesha kwamba mtu ambaye anamfanyia Allah khairi na baraka na huwa haogopi kufa na anaweza katamani hata mauti. Kutamani mauti kwa mtu ambaye ni mwema mcha Mungu, kutokana na gisi anavyoona dini na zorota, inajuzu. Kutamani mauti kwa kuogopa matatizo na balaa na uchungu wa mauti ndo makosa. Na hii aya imetushukia Wayahudi walikuwa wanadai kama wao ni wapenzi wa Allah, wao ni marafiki wa Allah. Allah ndio akasema kama mko rafiki zangu, ombeni kifo mje kutana na mimi, kwa sababu rafiki anapendaga aende kutana na rafiki yake, na hawezi kuomba hicho kifo kwa sababu si marafiki zangu, ni waongo. Sana muaminifu haogopi kifo kwa sababu ni rafiki yake na Allah, aenda kukutana na rafiki yake. Fabayana Allahu ta'ala anna sadiq yatamanna al-maut. Katika hii aya Allah anatubainishia kwamba mkweli huwa anatamani mauti, wa anna al-kadhiba yafiru min al-maut min su'i amalihi, na mtu muongo huwa anakimbia mauti kutokamana na vitendo vyake vibaya. Lianna almu'mina qad ista'adda lilmaut, kwa sababu mwaminifu amejiandaa mauti. Fahuwa yatamannahu ishtiyaqan ila rabbih, mwaminifu anatamani mauti kwa kuwa na shauku ya kwenda kukutana na Mola wake. Kama ruya an Abi Darda, kama gisi ilivyopokelewa kwa Abu Darda annahu qala, amesema uhibbu alfaqra tawadu'an lirabbi, uhibbu alfaqra tawadu'an lirabbi, napenda ufakiri ili nijishushe kwa Mola wangu. Hivyo ndio kisa inavyonukuliwa kwa Abu Darda, amesema na huwa eti napenda ufakiri ili nijishushe kwa Mola wangu, ili nijishushe kwa Mola wangu. Wa uhibbu almarad takfiran lilkhataya, na napenda ugonjwa kwa sababu utanisamehe madhambi yangu. Wa uhibbu almauta ishtiyaqan ila rabbi, na napenda kifo kwa kutamani na kwa kuwa na shauku ya kwenda kwa Mola wangu. Haya maneno ya Abi Darda yakiwa ni sahihi kwake, yanaomba kisimamo kidogo, nacho ni hichi: uhibbu alfaqra, napenda ufakiri. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min alkufri walfaqr, e Allah, nakuomba unikinge na ukafiri na ufakiri. Inakuwa aje yeye anapenda ufakiri? Ikiwa ni sahihi, yako na waji ya kuifasiri ni kwamba kupenda kitu haina maana kwamba ndio unakuwa nacho. Unaweza ukapenda kitu lakini hauko pamoja nacho, sawa? Na dua za kujikinga na maradhi ni nyingi. Inakuwaje yeye anapenda maradhi? Pia kuchukia kifo ni jambo ambalo mwanadamu analo. Imekuwa vipi yeye apende kifo? Ama ili la tatu la kupenda kifo, mambo yako wazi na dalili aya ishatangulia na zipo hadithi nyingi. Mtume swalla salam anasema, e Allah, kama kuishi kwangu ni shari, niue, niue. Kwa hiyo hapa Mtume aliomba dua ya kifo, sawa? Kwa hiyo ikiwa maneno haya ni sahihi kwa mtu Abi Darda, basi la mwisho halina tatizo. Mawili tu ndio yanabaki na tatizo. Unapenda maradhi na Mtume alikuwa anamuomba Allah amkinge na maradhi. Unapenda ufakiri na Mtume alikuwa anamuomba Allah amkinge na ufakiri. Tafsiri yake ni kwamba kupenda kitu haina maana kama ndio uko nacho. Unaweza kupenda kitu ukakipenda tu kwa kukipenda, lakini huna nacho, hukutaka uwe nacho wewe. Haya mambo yanawezekana. Na ikiwa sio sahihi maneno hayo kwa Abu Darda, basi yanaachwa. Waruya an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, inapokelewa kwa Abdullah bin Mas'ud amesema, ma min nafsin, anasema bin Mas'ud, ma min nafsin barratin au fajiratin illa wal mautu khairun laha fa in kanat barratan faqad qala Allah ta'ala, eti hakuna nafsi yoyote nzuri au mbaya isipokuwa mauti ni bora kwake. Ikiwa ile nafsi ni bora ni nzuri, Allah amesema kwenye Qur'ani, wama inda Allahi khairu lil abrar, yale ambayo yako kwa Allah ni kheri kwa wema. Kwa hiyo mtu mwema kufa kwake ni kheri, hata kama anatamani kuishi tena. Suratu Ali Imran aya 198. Wa in kanat fajira, wa in kanat fajira faqad qala Allah ta'ala, hata ukiwa mwema ukiwa muovu, kifo ni kwako bora, kifo ni kwako, kifo kwako ni bora hata ukiwa muovu. Qala Allah ta'ala, sababu Allah anasema innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawapa maisha marefu makafiri ili wazidishe madhambi, wala hum adhabu muhin, na wana adhabu yenye kuteketeza. Sheikh, Surah Ali Imran aya 178.
Kwa hiyo inaonekana kwamba mtu mwema, mtu muovu, wote bora ni kufa, kwa sababu mwema akifa sanaenda peponi, muovu akifa si anapunguza madhambi. Dalili ya 29, ruya an Anas bin Malik an Nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, inapokelewa kwa Anas bin Malik kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almautu rahatul mu'min, eti mauti ni raha kwa muaminifu. Tupe hukumu huko Aba Aziz.
Kwangu anaandika maudhuun, amepokea Abu Nuaim kwenye Alhilya mjalada wa 3 ukurasa 121 na Imamu Albaihaqi kwenye Ashuab nambari ya 9885 pia na 9886, Walkhatibu fi tarikhihi mujalada wa kwanza ukurasa wa 347, wa Ibn al-Jawzi kwenye Almawduati mujalada wa 3 ukurasa wa 121 bilafzi almautu kafaratun likulli muslim au mu'min. Afa akasema undhur dhaif aljami nambari 4950 na tahqiqi ya Ashihab nambari ya 177 hadi 173.
Abu Muhsin.
Rawahu al-Hakimu juzu ya 4 ukurasa 319, wa Ibn al-Mubarak fi Zuhdi safha ya 212, wa Tabarani fi al-Kabir rijaluhu thiqat kama fi Majma' az-Zawaid juzu ya pili ukurasa 320, wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman ukurasa 9884 na 10208, kulluhum bilafdhi tuhfatul mu'min al-maut min hadithi Abdullah ibn Amr. Na kuna maneno mengine ambayo yanashuka chini.
Naam, mashallah, hii hadithi imetumia pumzi nyingi na yamefanana fanana kwenye tahqiqi zetu zote. Hata mimi kwangu hapa anasema lam ajidhu bihadha al-lafz, hii hadithi sijaipata kwa matamshi eti Mtume amesema mauti ni kutulia, ni burudani ya mwaminifu, sijapata. Ameandika Imamu al-Hakim kwenye Mustadrak juzu ya 4 karatasi ya 355, Baihaqi mujallad wa 7 karatasi ya 171 min hadithi Abdullah bin Amr tuhfatul mu'min al-maut. Yani maana yake tuhfa ni kama zawadi. Zawadi ya mwaminifu ni mauti. Maana yake maana inakurubiana, lakini hadithi kwa maana zake zote dhaifu. Albani amesema ni dhaifu kwenye dhaifu aljami, lakini naona namba iko tofauti na huko kwako ambapo linukulu hapo Umar Kongo ameandika 2404. Tumalizie dalili ya za mwisho mwisho mbili za kuhusu mlango wa mauti. Nimeiba kidogo wakati katika ile saa yangu moja dakika 30 za mwisho mwisho, kwa sababu nimeona nisiuashi mlango hivyo. Waruya an Ibn Mas'ud an Nabii sallallahu alayhi wasallam annahu su'il, inapokelewa kwa Ibn Mas'ud, Mtume ameulizwa ayul mu'minina afdal, mwaminifu gani bora? Qala ahsanuhum khuluqa, mwaminifu bora ni yule ambaye yuko na tabia njema. Mashallah, hadithi nilikuwa naitafuta sana. Ahsanuhum khuluqa, mwaminifu bora ni yule mwenye yuko na tabia njema. Faqila wa ayul mu'minina akyas, akaulizwa na mwaminifu gani ambaye ana busara, ana akili? Qal aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule ambaye kwenye mauti anaikumbuka sana. Wa ahsanuhum lahu isti'dada, ni yule ambaye anaikumbuka kwa uzuri kweli, ni yule ambaye anaikumbuka kwa uzuri. Tupe hukumu ya hadithi huko Aba Aziz.
Hasanun. Abu Nuaim katika Hilya mjalada wa kwanza ukurasa wa 313, Al-Hakim mjalada wa 4 ukurasa wa 540, an Ibn Umar unzur as-Sahiha mjalada wa kwanza ukurasa wa 168 pamoja na Takmilu Naf'i safa ya 97.
Mashaallah. Aba Muhsin.
Qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid juzu ya 5 ukurasa 318, rawahu Tabarani fi al-Awsat Wa fihi Silm ibn Maimun al-Khawas wa huwa dha'if. Wa fi al-Majma' aidan juzu ya 10 ukurasa 309. Qala al-Haytham rawahu at-Tabarani fi as-Saghir wa isnaduhu hasan min hadith Ibn Umar. Wa rawahu aidan Abu Nu'aym fi al-Hilya juzu ya kwanza ukurasa 313, wal-Hakim juzu ya 4 ukurasa 540, wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi.
Mashaallah, ametumia pumzi kiasi fulani, mashallah muhakiki wako. Mashallah. Kwetu akhrajahu Ibn Majah namba 4249, Baihaqi fi kwenye Shu'ab al-Iman mujallad wa 6 kurasa ya 235 katika hadithi ya Ibn Umar, na Imam Albani akasema kama ni sahih kwenye silsilati sahiha 1484 akasema hasan, ni nzuri. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya mwisho 31, dalili ya mwisho 31 ya kuonesha uzito wa mauti. Alkayis man dana nafsah, mwenye akili ni yule ambaye kaisabu nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, na akajiandaa na kufanya vitendo vitakavyomnufaisha baada ya kifo. Walajiz man atba'a nafsahu hawaha, na ambaye amekhasirika, amefilisika, hafai, ameshindwa ni yule ambaye kaifatilishia nafsi yake na matamanivu yake. Maanake kila ambacho nafsi inatamani anaipa. Watamanna ala Allahi ta'ala al-amani, kisha kaendelea na tamani kwa Allah uzuri. Yani mtu anakwambia mimi inshallah cha muhimu ni roho tu, mimi Allah atanisamehe, Allah hatizami uwinje, Allah anasema roho ndio cha muhimu. Anafanya maasi huyo. Maana unafanya maasi, unaipa nafsi yako kila chenye natamani, kisha tena unatamani kwa Allah khairi, yani al-maghfira, unatamani kwa Allah msamaha. Ukivuna ukipanda miba utavuna hiyo hicho unachokivuna ndicho ambacho umepanda. Na mtupe hukumu kwako Aba Aziz.
Tirmidhi nambari 2459 fi sifati al-qiyama, babu wa ya 25. Waqala hadha hadithun hasan. Ibn Majah hadithi 4200 fi zuhdi, babu dhikru al-maut. Wa Ahmadu juzi ya 4 ukurasa 124, dana nafsah hasabaha fi dunya qabla an yuhasaba yawma al-qiyama.
Mashaallah. Kwangu ni dhaif aliyepokea Imam Tirmidhi 2459, Ibn Majah 4260 katika hadithi ya Shaddad bin Aus, na Imam Albani akasema kwenye silsila dhaifa kwenye hadithi ya 5319 kama ni dhaifu, lakini ikiwa ni dhaifu na Imam Tirmidhi kwa sasa ashaihasinisha, na hadithi imekuwa muntashir, na tukichunguza tutakutana kipande cha hadithi hii itakuwa ni hasan li ghairihi, wala adri wajhu tadhifi al-Albani, sijui kwa nini Albani alimdhoofisha, kwa sababu inawafikiana ile ya juu, inawafikiana ile ya juu hadithi yenyewe, kwa sababu ile ya juu imesema aliuliza Mtume nani mwenye akili, akasema mwenye kukumbuka mauti, na hii inasema alkais man dana nafsa, ambaye ni mwenye akili ni yule ambaye kaisabu nafsi yake. Inaweza kuwa labda Imam Albani amedhoofisha haya matamshi, lakini kimaana inawafikiana na hadithi nzuri kwenye waji fulani, na mimi nimegundua kama sio moja kwa moja. Kwa hiyo hadithi hii Imam Albani amehukumia dhaifu, Imam Tirmidhi akahukumia ni hasan, na Imam Tirmidhi anajulikana kwamba ana tasahul fulani kwenye kusahihisha hadithi na kudhoofisha, na tashihi zake hazikubaliki mpaka hadithi ichunguzwe. Wallahu alam. Tunamalizia hapo darasa la leo, labda maswali madogo, na nadhani kama nimechukua wakati hata maswali nimeugusagusa. Wallahu almusta'an.
Swali kwanza,
Naam.
siku ya jana sikubahatikiwa kudiriki kwenye darasa, sijui kama mmeshazungumzia swala lile la swala ya Idi kwa wakati huu.
Ile tulimalizia kesho insha Allah. Ngoja kisema. Naam, endelea. Ile tumesema tutazungumzia kesho hilo insha Allah.
Ukitizama kwenye mlango huu wanazungumzia liman fatatuhu sala. Sasa ukitizama sisi sala haijatupita hapo, sijaelewa haya masaili vizuri.
Ya kuilipa.
Haya kusema watu wanasalia nyumbani bila khutba, masaili ambayo inazungukia kwa yule ambaye sala imempita. Sasa sisi sala haijatupita isipokuwa tuna janga hili. Vipi patakuwa ile mukarana baina hali ile ambayo iliyokuwepo ya mtu kupitwa na sala na sisi ambao sala haijatupita isipokuwa kuna sababu ambayo imetuzuia?
Maana yake ikishafikia hatua ya kuilipa kwa yule mwenye imempita, aone kama ni aula kwa mwenye haijampita, ndio waji hiyo. Na masala inshallah tutayapa haki kesho kiasi fulani mashallah, maana tumeikalia kikao ambacho la ba'sa bihi, hakina ubaya zaidi.
Naam, barakallahu.
Abu Aziz umeingia hewani, tupe hiyo hadithi kidogo. Naona Imamu Albani ametofautiana na Imamu Tirmidhi. Tirmidhi amehasinisha.
Naam, Sheikh Salah.
Huko kwangu amesema ni dhaifu, amepokea Ahmad mujalada wa 4 ukurasa wa 124 na Imam Tirmidhi nambari ya 2459 na Ibn Majah 4260, akasema tutazame dhaifu al-Jami' 4305.
Maanake kwako pako tashihi ya Ibn Majah.
Ya Imam Sheikh Al-Albani.
Ibn Tirmidhi nakusudia. Tirmidhi hakuna tashihi Tirmidhi.
La, hakuzungumza. La.
Ana Tirmidhi amesema ni hasan, Imam Albani akasema ni dhaifu, na inataka kufanana sana na hadithi ya juu kimatamshi. Naam, inaweza kuwa ni sahihi kimaana. Naam. Basi ndio hivyo, tumemaliza darsa hapo, tumeacha mlango wa maswali madogo.
Kwenye darsa letu pako baadhi ya hadithi kama vile ile ya ulikuwa unazungumzia Abi Darda.
Tupe faida kwa kweli. Naam.
Ile Abi Darda mkuja kuipata kwenye Shu'ab mujalada wa 12 hadithi ya nambari 9611. Kwenye sanadi yake pako Sheikhun Majhul, kwa sababu inasema yani akhbarana Abu Abdullah al-Hafidh hadathana Muhammad ibn Ja'far al-Adl hadathana Yahya ibn Muhammad hadathana Ubaidullah ibn Mu'adh hadathana Abi hadathana Shu'ba hadathani Sheikhun an Abi Darda qala. Aliyefanya tahqiqi akaleta tena kwamba na Abu Nuaima ameipokea, lakini kwenye sanadi hivyo hivyo pako Sheikhun Majhul an Abi Dardai.
Ni yale maneno ya Abu Darda, yale uhibbu al-faqra.
Naam. Naam.
Hakuna neno lolote la mmoja katika mutaqaddimin au la muhaddithin katika hiyo riwaya.
La, hakuna lolote hapo.
Naona ulama wanapenda kurahisisha sana kwenye nukul, kwenye maneno yamezungumzwa kwa maswahaba na mambo yamenukuliwa kwa maswahaba, wanapenda kurahisisha, hawazungumzi usahihi au dhaifu, wanarahisisha. Ndio maana watu wanajizolea hivyo hivyo. Lakini ikiwa kama isnadi iko hivyo kwa Abu Darda, inakuwa si maneno ya kunukuliwa, si maneno ya kunukuliwa. So unaona inafikia inakuwa yako na munkar, ile waji ambayo tumejitahidi kutetea na kwa sio yenyewe. Na Muislamu anaombwa, unapoona mwenzako amekosea, jitahidi kadiri uwezavyo, utizame jinsi ya kumtetea, usimtupe kwenye kosa tu moja kwa moja. Lakini utakapopata kwamba amesalimika nayo inakuwa ni khair. Na Abu Darda na sisi tulikuwa tumejitahidi kutetea ikiwa ni maneno kutoka kwake, ili sahaba mtume tusimtupe kwenye kosa. Lakini maadamu ishaonekana kama isnadi si nzuri, isnadi iko na matatizo, iko munqati, kumbe sana maneno ni kuyaacha na hilo linukuliwa. Na mimi nitafanya nukulu kwenye kitabu changu hapa. Jazakallahu khair Omar Qasim kwa kufanya bahthi haraka haraka.
Pako na ile nyingine moja hapa Sheikh.
Naam, tupe.
Kile kisa cha Nabii Isa ambacho umesema kwamba una mashaka nacho, ukiwa kwamba kuthibiti kwacho.
Naam.
Hicho kisa utana kimekuja kwenye Tafsiru Tabari.
Naam.
Kwangu ni mujalada wa 12.
Wanasema kwamba kwenye yani isnaduhu dhaifun jidda fihi aktharu min ilali.
Mashaallah. Mashaallah. Naam.
Alafu na Imamu Baghawi pia kaileta biduni isnad.
Allahu akbar. Jazakallahu khair.
Alafu zikaja riwaya mbili kutoka kwa Ibn Abbas, moja inasema ni Sam ibn Nuh, nyingine inasema ni Ham ibn Nuh.
Sunaona.
Na Imamu Ibn Jauzi kwenye kitabu chake Al-Muntazam fi Tarikh pia anazungumza akaileta kwa sanadi iliyokuwa dhaifu pia hivyo hivyo.
Mashaallah.
Pamwemo Abanu ibn Abi Ayyash wa huwa matruku al-hadith wa kadhabahu ba'dhum.
Manake ni matruki, manake ni dhaifu, kimepachikwa.
Naam.
Basi hizo faida mashallah za haraka haraka za rambirambi, jazakumullahu khair. Inabidi zinukuliwe, na ndio maana hata Imamu Ibn Abdul Hadi kwenye kitabu chake cha Aswarimul Munki alipokuwa anamtetea Ibn Taymiyyah, alipokataza safari kufunga kwenye kaburi ya Mtume swalla sallam, akaonyesha kwamba mambo yote na visa vinavyopigwa kusalia kwenye makaburi kuna vingi ni vya uongo. Naam, pako cha ukweli kile cha Musa kusali kwenye kaburi lake, lakini kuna vingine ni vya uongo. Ndio maana hichi kikawa kinanipa shubuha na shaka. Kwa hiyo jazakallahu khair, visa kama hivyo utakuwa unatufanyia fanyia utafiti wa haraka haraka kama huyo tunapokuwa tunasoma, unaturushia moja kwa moja, kwa sababu kuna hasasa kama sio hadithi za Mtume swalla sallam huwa hatujihimizi kuzifanyia bahthi.
Naam.
Basi hilo tunalikuachia wewe Aba Aziz, hilo tunalikuachia wewe inshallah.
Inshallah. Sheikh, hii hapa hadithi al-Kayis mandana nafsa.
Naam.
Naam.
Ambapo Imam Tirmidhi amesema hasanun.
Naam.
Naam.
Ila tukitizama kwenye sanadi yake pana mpokezi ambaye ana matatizo. Kwa sababu nakumbuka wakati nilipokuwa niko naandika ile risala yako ya ahadithi dhaifa, pana mpokezi ambaye anaitwa Abi Bakr ibn Abi Maryam. Huu ndio sababu ya udhaifu wa hadithi.
Naam.
Naam.
Na tunafahamu Imam Tirmidhi idha kala hasan inakuwa ni hasan li ghairihi. Labda amejitegemea katika hii riwaya kama jinsi alivyosema hapa kwenye Sunan Tirmidhi, wa yurwa an Umar ibn al-Khattab qala hasibu anfusakum qabla an tuhasabu watazayyanu lil'ard al-akbar wa innama yakhifu al-hisabu yawm al-qiyamah ala man hasaba nafsahu fi dunya. Labda kama amejitegemea kwa hiyo kwa kuipa daraja.
Manake hii ama matamshi yenyewe inakuwa ni dhaifu ya kuthibiti kwa Mtume swalla sallam, kama alisema Imam al-Albani.
Naam.
Mashallah, jazakallahu khair, nzuri hiyo. Kwa hiyo matamshi yasinukuliwi kutoka kwa Mtume swalla sallam, labda maana yake ni sawa. Mtu anaweza ukasema jamani, mwenye akili ni yule mwenye kuhesabu nafsi yake bila kunasibishwa kwa Mtume, ni vizuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Au ukategemea hii ya juu ya hadithi ya juu ambayo ni hasani na fanana fanana sana, hii inatosha, japokuwa iko na tofauti kiasi fulani. Naam, jazakumullahu khair.